Sabuni zako zikikamilika katika ukataji, hatua nyingine ambayo inafuata ni hatua ya kupiga muhuri au kuweka chapa ya mzalishaji au mtengenezaji. Na hicho ndo tunaenda kuangalia siku ya leo. Baada ya kukamilisha kukata miche yako, hatua nyingine kabla hujaanza kufungasha miche au kabla miche haijakomaa kupitiliza, unaanza kwa kupiga chapa ya mtengenezaji, chapa ya mzalishaji au nembo. Nembo yako wewe sasa, kama sabuni yako labda wanaita jina fulani, labda gold au almasi, basi muhuri wako unapaswa kusoma hivyo. Kwa unapaswa kupiga nembo yako ambayo itakutambulisha sokoni, ili mtu akitumia sabuni fulani atambue kwamba nimetumia sabuni ya aina fulani. Kwa hiyo ni utambulisho wa mzalishaji. Kwa karibu sana kwenye darasa la siku ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kuletea makala za ubunifu wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini pia msikilizaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuwasha video hii, karibu subscribe ili uendelee kupata maarifa mengine mengi zaidi. Lakini pia nimeweza kukuandalia madarasa mazuri ambayo unaweza kujifunza kupitia WhatsApp group ambalo darasa letu linapatikana WhatsApp. Lakini pia kuna wengine wanapenda kujifunza kupitia vitabu vyangu. Kuna kitabu nimekuandalia kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho kitakusaidia wewe kuzalisha bidhaa mbalimbali. Lakini ushauri wangu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuzalisha bidhaa hukuwahi, basi vizuri ukaingia darasani ili ujifunze. Lakini kama uliwahi kujifunza, kitabu pia kina uwezo mkubwa wa kukusaidia. Karibu sana. Ukihitaji huduma ya mafunzo au huduma ya kitabu, basi utanitumia message WhatsApp, zeni nitakuhudumia kwa wepesi zaidi. Karibu sana. Hapa nimegonga sabuni zangu muhuri vizuri kama ulivyoona. Hatua nyingine ambayo inafuata, ninaanza kukata vipande vipande. Ninaanza kugawanisha kwa sababu hizi sabuni za leo sio kama zile za video iliyopita. Kwa sababu za video iliyopita nionyesha namna ya kufungasha miche mizima, na miche mizima pia inaingia kwenye boksi na inaenda sokoni. Lakini siku ya leo ni tofauti, miche inakatwa, inatoa vipande, kisha vile vipande vinafungashwa. Tunaona kwenye video ya siku ya leo, nitakuonyesha mpaka mwisho. Kwa hiyo vinafungashwa vizuri, vinapangwa kwenye boksi. Baada ya kupangwa kwenye boksi, basi hatua nyingine ambayo inafuata tutavipeleka sokoni. Karibu sana msikilizaji, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Jikubali katika kile ambacho unakifanya. Aidha umefanya zaidi ya miaka miwili hujapata matunda, lakini amua kuanza upya. Hata kama umefeli mara 100, kikubwa kama bado uko hai, basi una nafasi tena ya kupambana na kuonyesha uwezo wako mwingine tena. Karibuni sana. Fanya ujasiriamali katika hali isiyokuwa ya kawaida, utafanikiwa. Lakini ukifanya katika hali ya mazoea na kuizoea kazi yako, basi haitakupa nafasi ya kusonga mbele kwa namna yoyote ile. Karibuni sana kwenye ujasiriamali. Hii mashine inafanya kazi zote, inakata miche. Hii mashine pia inakata vipande. Kwa kuna namna ambao unapaswa kuzingatia na kuseti vile vipimo ambavyo unapaswa kutumia. Kwa kikubwa ni kujifunza. Karibu sana na kualika. Ikiwa utakuwa tayari, basi utanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Karibu sana kujifunza ujasiriamali. Sabuni za miche, watu wengi wanapenda kuangalia mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, watu wanapenda kuangalia manukato, sabuni za miche au vipande, manukato. Jambo la pili, ugumu wa sabuni, inaisha haraka au inakawia kuisha. Watu wanapenda sana kuzingatia hayo mambo mawili. Kwa hiyo ikiwa itaisha haraka, basi mteja wako ataamini kwamba haiko sawa. Lakini pia kama ina manukato mazuri, mteja wako pia ataamini sabuni yako haiko sawa, hata kama inatoa povu jingi kiasi gani. Lakini kama itaisha mapema, basi mteja wako ataamini kwamba bidhaa yako haina ubora wa aina yoyote. Kwa hiyo karibu kujifunza. Na sabuni hii nilionyesha video ambayo nilikuwa nikiitengeneza mwanzo. Tulitengeneza kwa kutumia mafuta ya mise, caustic soda ambayo tulidilute ikawa solution, sodium silicate tuliweka pia, na tuliweka perfume pia, tukaweka na sodium carbonate. Hivyo vitu vyote tuliapply. Kwa hiyo ukitaka kujua vipimo, vipo kwenye kitabu, lakini vipimo pia utafundishwa kwenye madarasa yetu ya WhatsApp.
Hatua kwa hatua za kutengeneza, na kama umekwama mahali basi utapata ushirikiano wa mwalimu ili na wewe uwe mjasiriamali uanze kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Kwa hiyo hapa tumeendelea kukata vipande, baadaye tuliamua kuvishona kila kipande, tukavifanyia packaging, tukavifunga vizuri. Baada ya kuvifunga tulichukua boksi, tukachukua boksi tukavifunga, tukavipanga vizuri kwenye maboksi kama inavyoonekana. Ngoja nikuonyesha hapa kwenye video. Tulivipanga namna hii. Hapa vimeshonwa, kila kipande kiko packed, panga vizuri, kisha tunapeleka sokoni. Kwa hiyo karibu sana, mimi nakualika kama utakuwa tayari kujifunza, basi ni nafasi yako nzuri ya pekee. Na nimeweza kuweka kala tofauti, kuna blue, kuna njano, kuna pinki, kuna nyeupe. Hizi hapa wanazipaki sabuni. Baada ya hapa basi utafunga maboksi vizuri ambayo yamebrandiwa, ambayo yamefanyiwa printed, kisha utapeleka sokoni. Karibu sana na kualika kutengeneza sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni za maji, sabuni za unga na bidhaa zingine nyingi za kijasiriamali. Namba zangu hizo hapo. Lakini pia sio vibaya ukaniandikia maoni kama umejifunza, ungependa kujifunza nini, chochote kile ambacho unahisi kwamba ni sawa kwako. Karibu sana, asante kwa kunifuatilia.